Jambo mtazamaji, popote pale ulipo, kama ulivyoona sasa ni wakati wa mdahalo. Na swali lilikuwa hili, hebu tuone majibu. Hey, haya, je, ni kweli wanaume humu nchini hawajui kuonyesha mapenzi?
30% ni ndio na 70% ni la.
Hawajui. Kwa hivyo la, hawajui.
La, wanajua.
Acha kugeuza Kiswahili.
La, hawajui.
Acha kugeuza Kiswahili kana.
Wana kazi wageuzi.
La, hawajui.
Ndio hawajui.
Ndio hawajui.
Ndio, hawajui 30%.
Ila ni kwamba inaonyesha wanakubali tunajua kuonyesha mapenzi.
Mwaelewa vibaya hichi Kiswahili lakini.
Iko sawa kabisa.
Lulu, mimi nakwambia wanaelewa vibaya hichi Kiswahili. Wewe waonaje?
Ama mahindi ya Mexico hayajawafikia.
Mahindi ya Mexico yaje. Maana yake la, hawajui. Ndio wana hawajui.
Yaani wajua imewavunja nguvu ile.
Kabisa kabisa.
Imewavunja nguvu na waona.
Lakini naashiria kwamba wanaotazama zaidi ni wanaume.
Na
Leo.
Leo
Mwanzo. Na pili, huenda ikawa tu hawajaelewa mapenzi ni nini. Kwa sababu watu wengi wanafikiri ukisema mbona hunionyeshi mapenzi, wanawaza ni ngono. Lakini tunazungumzia ile kumshughulikia mke wako,
ni kweli, kweli.
Kumshughulikia
kuweza
Kweli.
kumwita majina mazuri.
kumhangaikia, kumwita majina mazuri, kumtolea pesa, mwambie baby nenda saluni, mambo kama hayo.
Penda.
Sasa wao wamekuwa umeangalia pengine mapenzi ni mara ya huku na huku ya mechi ya kupiga mpira upande huu na upande mwingine.
Kumbe si mechi.
Kumbe si mechi.
Tunajua kupenda mama ama hatujui.
Basi kwa upande wangu kile ambacho nakiona tofauti ni kwamba ni kuonyesha, yani waweza kutaka kuonyesha kwa mtu kwamba unapenda, lakini si ati kwamba unafanya vile unavyo, yani vile unavyoonyesha mbele zetu sivyo vile unavyofanya ndani ya nyumba. Labda taka tu kuwaridhisha wale marafiki zako ambao uko nao. Alafu na kwa upande mwingine kitu ambacho kinanishangaza kabisa kwa tena sasa siku hizi wanaume hawa sasa, akienda mahali na mke wake, kama ameketi na mke wake, sasa watu wanaondoka, badala mke ile ladies first iliisha kabisa, wanaume wa Kenya tena aruke aende mbele, mke amemwacha nyuma.
Mtangulia yeye.
Hata si amshike mke wake, alafu kama ni mgongo kidogo tu, yani tangulia, alafu bwana afuate, mume mbele bibi nyuma. Sasa hilo ndio linalonishangaza. Kwa nini basi kama mmeenda mahali kwa shughuli yani kubwa, alafu uko na mke wako, usimshike tu mke tu kama kumtanguliza, yani toka we mwanaume ndio unayetoka kwanza. Kwa hivyo mimi ningependa tu kuwakumbusha
Wacha hiyo kutoka kwanza Bi Msafwari. Ni ile kuwa wametoka ndani ya nyumba moja lakini hutajua walitoka ndani ya nyumba moja. Maanake mmoja yuko mbele.
Lakini ajabu bwana ndio utangulie. Ushawahi kuona mke ametangulia?
Wajua hebu ngoja.
Sasa Mkala, kabla uingilie, au ni wa kutembea na kuna wale walioko ndani ya magari. Ukiona mwanamke na mwanamume hawazungumzi ndani ya gari, wameoana au wameoana, ni mke na bwana, wanaozungumza ni girlfriend na boyfriend.
Kwa dada sana mke na mume. Lakini girlfriend wanazungumza, mpango wa kando wanazungumza. Na sana ukikuta wale mko ndani ya magari, mke na mume, nasema ule kweli, mke na mume, utakuta mke amekasirika mpaka wamuona tu kwa kioo, yani amekasirika.
Leo.
Lakini yule mume utamkuta akitengeza kile kioo cha kuangalia upande huu wanaokuja. Sasa atakana wewe mwenyewe
Wajua, wacha niseme tu kitu kimoja. Kama ingekuwa hatujui kupenda, hawa wanawake wa Kenya wangekuwa hatuoni haya maharusi mpaka wakatengenezewa show hapa Citizen, ili mradi waonyeshwe maharusi yao. Na harusi wana ngoja tulia. Unajua nimenyamaza muda mrefu sana, nikawacha watu nyinyi watatu mkirusha cheche hapo.
Sawa. Haya, sawa.
Unanielewa? Ingekuwa kwa zile harusi hazifanywi, lakini nimekuonesha mapenzi ukayakubali, ndio ukakubali nikutie pete kidoleni, tukaenda zetu nyumbani. Sasa tukishafika kule nyumbani, ile mizozo utakayoleta, zile fujo utakazoleta zina athiri mimi kuweza kuendelea kutoa lile penzi langu kwako. Hapo ndio pana kasoro.
mkala wangu mkala
Na yote Bi Msafwari, mama sikiza, yote inaletwa na nini? Yote inaletwa na nini? Inaletwa na mazoea.
na maji.
Na mazoea. Unajua mazoea ndio ugonjwa mkubwa wa ndoa.
Sasa mimi nataka kuwauliza swali waume wote wanaonisikiza.
Kweli?
Siku hizi ukiangalia wale wanaofunga maharusi utasikia mlianza na vipi wakati wa ile aitwaje engagement. Akuniuliza kama tanioa, alipiga goti moja. Alipiga goti, alipiga goti moja.
Tena mbele za watu.
Hilo goti unalopiga moja, ukimkosa huyu mwanamke litaenda wapi?
Amedanganywa na macho.
Wajua wasema mambo mimi huwa nayaona.
Anadanganywa na macho.
Sasa utakuta mke anapenda kweli, unajua mimi huangalia wametoka, mke basi wang'ang'ana amgonge na mikia, lakini bwana hata hana habari, hata aweza kuta ameshikilia gazeti. Sasa hilo goti moja ulilopiga ukimposa mke linkuaje?
Ndio.
Ukifika ndani ya nyumba mambo yanafanya nini? Yanageuka. Vinkuaje mke akizaa mtoto wa kwanza ndio ushakimbia kabisa.
Wajua weza nunua maziwa fresh ukienda fungua ya mmala. Wajua? Wajua weza kununua maziwa fresh na ukifika nayo nyumbani mchachu. Wajua lakini Hapo ndio pana tatizo.
Kwa hivyo hamkujuana.
Hapo ndio kabisa mimi nimekutizama mtoto, kaumbika mtoto mzuri, sauti ya ninga.
Kampigia goti moja.
Kila ukimzungumzia unasema mwangalie tena na macho ya huruma mtoto huyo, unasema hata nikaugua miko na mimi mpaka kufa huyo.
Aha. Aha.
Lakini ukifika nyumbani mambo tofauti, chachu.
Maziwa mara.
Sasa ndio ukiwa chachu ndio vile harusini, guu mbele, harusi imekwisha, nenda zangu. Ushanipata? Tuko garini, stage yako ukifika shuka. Siku njema. Twende, kila mtu na shughuli zake.
Hata siku njema yasemwa hiyo.
Sasa si unaona, lakini yote hii si wadanganyi, tutajadili sana. Waume wanajua kupenda, wake wanajua kupenda, lakini tatizo letu na ugonjwa mkubwa ni mazoea. Tunazoeana mpaka tunakuwa kama dada na kaka. Yaani alafu kuna ile tunazoeana mpaka kanze wewe ukiwa kando na mkeo, yani unahisi furaha ajabu, unapenda marafiki zaidi. Ndio unaona jamaa akifika tu ashavua viatu, oh, niko hapa kidogo napata mbili alafu narudi. Marafiki ndio wamekuwa wapenzi wake. Akifika kule anabwabaja, anainua miguu, anacheka kweli.
Ndio pale
Akifika nyumbani sie amemzoea.
Ndio tunarudi hapa hapa, hamjui kuonyesha mapenzi.
Sasa acha nikwambie Mkala.
Sasa wajua tatizo ni letu sote, yani tusijaribu kumwekea mwanamume.
Ngoja.
Tatizo ni letu sote.
Kwanza acha nikwambie kitu kimoja Mkala. Umezungumza kuhusu maharusi. Kwanza hata tusizungumze kuhusu maharusi. Maanake kila mtu huoa sio kwamba yuapenda.
Kwa nini? Na ndio chanzo.
Ngoja. Sio kwamba yuoa kwa sababu yuapenda. Moja. Kuna yule ambaye anaambiwa na mamake ni sitakuridhisha wewe mpaka uniletee mke hapa ndani ya nyumba. Atakwenda leta, hakupenda. Kuna mwingine tena ataambiwa kazini hapa promotion hupati mpaka uwe una mkoja.
Sasa ndio kuvia huko. Ndio kuvia huko.
Sasa sina umenyamaza. Umeniambia nyamaza nikanyamaza.
Yaani uletewe mke, mwanamume mzima uletewe mke.
Acha nisikize. Atakwambia kwamba utaenda tafuta, lakini hutakuwa umetafuta kwa hiari yako na kwa wakati wako. Unaangalia timing yale ya kurithi. Kuna mwingine atakuja akwambia, sasa wajua kila mtu hapa kwenye hichi kikundi amefanya nini?
Ameoa
Ashaoa.
Ameoa, bado wewe ukamsinge kanza, ukamtia, ukamwambia oh Mario, ukamtia ndani ya nyumba, wala ulikuwa huna telepe naye.
bado wewe
Kwa hiyo tukianza kuangalia tu kwamba harusi ni ishara ya ndoa, ya mapenzi, kwanza tutakuwa tumefikiri.
Kanzu.
Bi Msafwari ashauliza hapa, kupiga goti, wajua kupiga goti sana.
Moja, si yote mawili, apigwa moja.
Tena Bi Msafwari akakufungia mpaka hoteli nzima.
Kila msichana akisimama alinipigia goti moja, alinipigia goti moja.
Ehe.
Je, hilo goti moja unalolipigiwa mbona laishia hanimuni?
Wacha hanimuni. Bi Msafwari hata barabara hufungwa, hata hoteli hufungwa ili ukaposwe. Ango ndio hapo nyumbani na utapelekwa hoteli tena.
Mwarudi pale pale. Bi Msafwari, huyu mwanamume wewe umkubali kwamba akuoe.
Haya.
Ulipomkubali marehemu mumeo akuoe, ulimkubali kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa ashakubeba kihisia. Si ndio?
Nilimpenda.
Amekubeba kihisia na ukahisi ananipenda huyu. Si ndio maana ukamkubali? Kwa hivyo ndio maana tunajua kupenda. Ile hatua ya kwanza.
Lakini
Sasa muendelezo wa kule kupenda,
hamuendelezi.
bwana mkaa, ile kitambo ilikuwa tofauti na nyinyi bwana.
muendelezo wa kule kupenda, sikiza.
Tafadhali mwambie Bi Msafwari.
Maana kwamba ukweli yule wangu ni marehemu, lakini na yani siwezi kusahau kila step tuliyotembea.
Hata kuna mmoja amesema mapenzi ni ya zamani.
Hivi haya mapenzi si anatoa watoto haya?
Yanatoa?
Si anatoa watoto mwisho?
Lakini hawa watoto hawafati nyayo.
Si anatoa watoto mwisho?
Hawafati nyayo.
Wale wa zamani walikuwa wakipendana wanatoa nini? Nyani. Pia wanatoa watoto. Kwa hivyo mapenzi ni yale yale, sisi tunajaribu kuonesha yako tofauti.
Lakini Mkala kuna tofauti kubwa sana.
Yako tofauti manake Mkala. Hesabu kwanza, hesabu ni
Yamaanisha shida iko kwenu, generation yenu.
Shida iko kwenu.
wanaume wangapi? Acha nikwambie Bi Msafwari ashatuambia hapa kama alikuwa yeweza aje ambiwe leo shika hii kwa kati kitambaa, shika hii gora leso nimekununulia, shika pesa hii nenda zako saluni. Leo Mkala, ni wanaume wangapi ambao watakuja kuambia mke wake njoo baby
Shika uende.
Kitu
nakuchukua na shika uende mahali fulani.
nitakubali.
Ndio hawa wachache.
Kitu nitakubali, ngoja kazi, kitu nitakubali ni kwa tuna upumbavu wa kukasirikia wapenzi wetu tunapoudhiwa.
Tena zaidi
Lakini mwanamke ni kiumbe ambacho kinataka kuhakikishiwa kila wakati, na ni kiumbe ambacho kinahitaji kuletewa upya katika penzi kila wakati. Sasa naweza kusema wanaume wengi duniani na si Kenya tu wanapotea kwa hapo. Maanake yule mwanamke anapoonesha vituko na kuudhika kwake, mara nyingine huwa ni kwa sababu nafikiri anahisi hauko naye. Wajua, wewe umeshinda kazini, umekuja, umetoka, umeenda kwa marafiki zako, ukirudi unakula, unalala, na tukilala ni kama kaka na dada tumepeana migongo. Unaona, sasa mwanamke pale huwa atageuka kabisa na kuwa adui mkubwa sana kwa wewe. Na anaweza kufanya chuki na vituko ambavyo wewe utakuwa unaona kama anakufanyia kusudi. Lakini yani lile jambo lenyewe ni kwamba anahisi humpendi. Sasa mwanamke anataka kila siku umkumbushe ya kwamba unampenda na unampenda kwa nini?
Na sasa kwa nini usimkumbushe? Ndio maana nazungumzia pale.
Sasa ndio maana nasema sisi waume tunaudhika. Ukionyeshwa maudhi wajua unaingiza ndani ya nafsi, unashinda sasa mwanamke huyu ndio yale maziwa nilikwenda kununua ama ni mala hiyo, waelewa? Sasa unaona nilikwenda kuchukua kitu ambacho sicho, niliuziwa mbuzi guniani. Unanielewa?
Kama hujaiona size.
Ukaambiwa ina kilo 50, kumbe ni kilo 10.
Mkala, labda nikuulize, kuonyesha mapenzi hadharani ni kumwambia mtu kwamba nakupenda,
Nafikiri wanawake wengi wanapenda hivyo. Wanapenda sana kuonyeshwa mapenzi mbele ya watu. Maanake anataka ulimwengu utangaziwe. Ni mimi bwana. Mimi ndio huyu bwana. Utaona kama siku hizi utaona
Na wanaume hawapendi.
Lakini kama
mtoto wa kike anakuambia ukishona
Wanaume hawapendi.
upendo huko, kama upendo, maana ndio maana pale mimi nawaambia bado narudi pale pale kwa kina mama kwamba wanajaribu sana. Kama upendo huko, hata utamshika tu mwenzako bega kuambia jamani huyu bila kujua huyu ni fulani wangu.
Bila kujua.
Lakini siku hizi naona kama inakuwa ni vigumu mwanaume kuonyesha, lakini wanawake wanajaribu sana.
Ndio safari
Wanawake wanajaribu sana kuonyesha kwamba nampenda, lakini utakuta ndio hivyo hivyo.
ndio tarudi pale pale. Ndio tarudi pale pale kwamba mume ameanza kuwa kike. Unanielewa? Maanake mwanamke ndio mwenye kuhitajika kununa nuna, unajua, na kukasirika kasirika. Lakini wewe mume watakana uweke mshipa wa kukubali haya maudhi. Ndio ona ukioa unashikwa sikio hivi na waume waliokomaa, nakwambia oe, karibu katika ulimwengu wa hewala. Uelewa? Huu ni ulimwengu wa hewala, usijaribu kushindana na huyu mwanamke.
Kazi ameangalia
Ridhia kila jambo. Lakini usiporidhia utashindana naye. Ukishindana itakuwa nyinyi wanawake wawili nyumbani, wanawake nyumbani.
nyumbani.
Na mkiwa ni wanawake wawili nyumbani, mmoja ataondoka. Lakini ridhia, maanake mwanamke ana maudhi tu. Hata anaweza kuja akaja kuwekea chai na chai ikamwagika hapo mezani na asifute. Lakini kwa sababu gani? Labda jana alikuwa kuna mambo yake anatamani kutoka kwako, hukumpa. Na labda alileta shughuli mle ndani akakugusa hapa na pale, haupo. Sasa lazima atakuwa na uchungu, uelewa. Lakini tatizo lake pia hatamki, lakini ndio mwanamke huyu mara nyingi. Sasa wewe pia unahitajika ukomae kama mume, usome hizi ishara, uelewa.
Hizo hisia, ishara.
Mwanamume anaweza ingia ndani ya nyumba na akiingia amuone mkewe labda na kanga moja, unanielewa? Amuone mkewe kajiremba, ama anasema tu wewe bwana njoo huku ndani kidogo tupumzike. Tupumzike bwana, na mimi nataka kufuatilia habari hizi nini na nini. Lakini ndio ishara zile anazotoa vidokezo. Sasa mume komaa, ukawe ujue mkeo anataka nini.
Haya. Anataka nini? Sasa basi Mkala, tuko tumalizia. Mwanamume ni mambo gani ambayo anaweza kuyafanya kumuonyesha mke wake kwamba anampenda? Na hatuzungumzii swala la ngono.
Na hivyo hivyo anavyoshikwa sikio akiambiwa kwamba yani utakapooa ulimwengu wa hewani.
Mwanzo ulimwengu wa hewani. Wa hewala huu.
Na kwa nini mnaposhikwa masikio hamgeuki mkawa kwamba mlishikwa masikio basi mkapata hayo mafundisho kwamba mwanamume atakane ama mwanipata vile ninavyozungumza
Mkayasikia.
Wacha niseme hivi, kila mwanadamu nafsi yake inapenda kupendwa. Unaelewa? Kila mtu anataka kuoneshwa mapenzi, na kama sioneshwa mapenzi, nikioneshwa na mtu mwingine nitakubali. Hapa nje tu nilikuwa namwambia msichana mmoja sasa hivi. Nilikuwa namwambia mwanamke ambaye hajaolewa anajua sana kubembeleza, anajua sana kupenda.
Mwanamke ambaye hajaolewa.
Mwanamke ambaye hajaolewa ni hatari na sumu kubwa kwa wale waliooa.
Hajaolewa sana.
Sikudanganye tena. Manake akikuona kazini, hey, uko smart, napenda shati yako, viatu vyako, sijui nini. Mkeo umetoka nyumbani hakukwambia lolote.
Hakukwambia.
Unanielewa?
Manake amezoea.
Lakini ndio nasema nafsi ya mwanadamu inapenda vitu kama vile. Unaona? Sasa unapomtamkia, bwana mazee aka kademu, mimi kila nikija job kana nisifu sifu sijui ni vipi.
Uko smart.
Sasa Mkala ndo tugeuze.
Yokupenda. Yokupenda. Sasa yeye kama mwanamume anatakana akomae na ajue nina wangu. Ushaelewa? Na hata ukiambiwa shati lako zuri, sema kwa kuwa nina mwenye kunichagulia. Yule mwanamke hata haiweza sikutamkie tena. Maanake sio jibu alilolitarajia. Usimwambie asante, mwambie hii nguo imepigwa pasi imetakata. Mwambie kuna mwenye kupiga pasi.
Yuko.
Mkala.
Huyu ni mamake fulani bwana, hii ndio kazi anayofanya. Itamkata makali yule msichana.
Okay, basi kule kuonyesha sana kwamba yani mke wampenda kama ni kwa ubaya. Okay, basi lakini ile tu mke wako anatakana mahaba kutoka kwako, lakini haya mahaba ndio wanawake sasa hawayapati kutoka kwa waume zao.
Tupunguze hasira kutokana na madhia tunaoneshwa na wanawake majumbani.
Lakini kina Mkala mnaambia wake zenu mko smart.
Punguze hasira.
Ni nadra sana.
Ni nadra.
Nadra sana, hawezi kukwambia.
Hakuna.
Unajua kwa sababu gani? Wacha nikwambie kwa sababu gani. Kuna wanaume wengi hawako na ule kule kujiamini ya kwamba yule mwanamke wake atatoka na atatamaniwa, lakini bado atakuwa na penzi kwake. Yaani anakuona vile ukipendeza ana wasiwasi. Kuna vile vidume vile vikiona huyu mtu yuko namna hii itakuwaje?
Hata
Kwa hivyo waimezea.
Unaona? Sasa anaona akikwambia labda sasa ukienda utakwenda na sifa kubwa zaidi na utajiona ndio wewe na labda atakukosa.
Wow.
Sasa nataka kunyamaza, ndio kila siku uwe na hiyo changamoto ya
Naye haya.
Kwa hivyo mko sawa mkifanya hivyo.
kujiboresha.
Kwa hivyo aende ile kwa sasa si akina kama amefurahishwa na akifurahishwa akija napendwa na Mkala mimi.
Sio ati ni sawa.
Hao ni mwingine.
Mtazamaji usiku mwanana au ni mwingine.
Na ndio hapo twasema raha jipe mwenyewe. Kama nkuvaa kwa raha zako.
Na
Bwana
Usingoje kuambiwa.
usipoambiwa.
usingoje kuambiwa.
Jipe mwenyewe.